Habari mtazamaji wa SauTV, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu katika kipindi cha Weekly News Counter, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kubwa saba ambazo zimetokea ulimwenguni kote. Jina langu ni Arafa Ngondae, karibu. Tukianzia huko nchini Sudan, baada ya hali ya usalama wa kibinadamu kudorora, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha dharura kujadili hali ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya katika mji wa El Obeid nchini Sudan. Kikao hicho kimefanyika mwishoni mwa wiki hii ambapo serikali ya London iliwasilisha azimio mbele ya baraza hilo ambapo wajumbe walijadili hatua za dharura za kuzuia mauaji ya kimbari na ukatili wa kijinsia baada ya wanamgambo wa RSF kuuzingira mji wa El Obeid. Tuungane na mwanahabari wetu Salome Christian kwa undani.
Kwa kuunga mkono na Ujerumani, Ireland, Norway na Uholanzi, kikao hicho kiliombwa baada ya taarifa kuibuka kuwa kikosi cha wanamgambo cha RSF pamoja na washirika wake kinaendelea kupelekea wanajeshi kuzunguka mji wa El Obeid huko Kordofan Kaskazini, hali ambayo inaweza kusababisha kuongezeka kwa mapigano. Balozi wa Uingereza anayeshughulikia haki za binadamu Sanders amesema London inapanga kuwasilisha azimio hilo mbele ya baraza lenye wanachama 47 siku ya Ijumaa. Amesema azimio hilo kufuatia taarifa kwamba eneo la El Obeid linashuhudia mashambulizi ya droni yakiongezeka na kuwaacha maelfu ya watu wamenaswa bila njia ya kupata misaada muhimu ya kibinadamu. Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, baraza hilo halina mamlaka ya kisheria ya kutekeleza maamuzi yake, lakini linaweza kupiga kura kuanzisha uchunguzi ambao wakati mwingine hutumika kama ushahidi katika kesi za uhalifu wa kivita mbele ya mahakama za kitaifa au kimataifa. Shirika la Amnesty International limesema vitendo hivyo vinaashiria kwa kiwango kikubwa uwezekano wa uhalifu wa mauaji ya kimbari, kwa kirejelea tathmini ya awali ya Umoja wa Mataifa iliyobaini kuwa mashambulizi dhidi ya El Fasher yalikuwa na viashiria vya mauaji ya kimbari. Aidha, Amnesty imedai kuwa kuna uwepo vuguvugu linaloweza zilizoeneza machafuko makusudi dhidi ya watoto ikiwemo mauaji, utekaji nyara, usajili wa lazima.
Na sasa tuhame kutoka huko nchini Sudan tuelekee moja kwa moja huko nchini Nigeria ambapo serikali ya Nigeria imeeleza kuwa inahitaji fidia kwa mali za raia wake zilizotelekezwa wakati wakikimbia maandamano yanayoendelea Afrika Kusini. Msemaji wa Wizara wa Mambo ya Nje wa Nigeria, Kimiebi Imomotimi, ametoa kauli hiyo baada ya mapokezi ya raia wao waliokimbia kujiepusha na maandamano yaliyotokea mwanzoni mwa wiki hii. Tuungane na mwanahabari wetu Macrina Alphonse kwa undani wa taarifa hii.
Katika mazungumzo na shirika la habari la BBC, msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Nigeria, Kimiebi Imomotimi, ameeleza kwamba suala hilo litajadiliwa kati ya serikali hizo mbili ili kufikia mwafaka wa fidia hiyo. Kaimu balozi mkuu wa Afrika Kusini Alexander Ajai amesema ili kuhakikisha fidia hizo zinapatikana kwa haraka, serikali imekwisha anza juhudi za kufanikisha jambo hilo. Miongoni mwa juhudi hizo ni kwamba serikali imeanza kurekodi biashara na mali zilizoachwa na Wanigeria katika taifa la Afrika Kusini. Kwa mujibu wa duru za kimataifa zinaonyesha kuwa kauli hiyo ya kwamba baadhi ya raia wa Nigeria kutelekeza mali zao nchini Afrika Kusini ni dhahiri zina uhalisia. Kwa upande wa mamlaka za Afrika Kusini zinasema wale waliosafirishwa kwa ndege kurudi nyumbani walikuwa kinyume na sheria, ingawa hili lilipangwa na Nigeria. Takribani raia 25,000 wa nchi zingine za Afrika wameondoka Afrika Kusini kufuatia wimbi la maandamano katika wiki za hivi karibuni na makundi yanayodai serikali ifanye zaidi ili kuzuia uhamiaji haramu.
Moja kwa moja tuelekee huko Mashariki ya Kati. Bei ya mafuta duniani imeendelea kushuka kwa siku tatu mfululizo baada ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran kuonyesha dalili za mafanikio, hatua iliyoondoa hofu ya kuvurugika kwa usafirishaji wa mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz. Tuungane na mwandishi wetu Matilda Emilio aliyetuandalia undani wa taarifa.
Katari inayosimamia mazungumzo hayo imesema pande hizo mbili zimepiga hatua chanya katika masuala yanayohusiana na makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi Juni, ingawa hakuna dalili za kufikiwa kwa amani ya kudumu. Hata hivyo, wachambuzi wanasema kuwa kadri Hormuz inavyoendelea kubaki wazi na usafirishaji wa mafuta ukiwa wa kawaida, matarajio ya kuongezeka kwa uzalishaji yameanza kuzidi mahitaji ya soko, hali ambayo inapelekea kushuka kwa bei.
Wakati huo huo, nchi wanachama OPEC imepanga kukutana Jumapili kujadili uwezekano wa kuongeza uzalishaji wa mafuta kuanzia mwezi Agasti, hatua ambayo inaweza kuongeza zaidi kiasi cha mafuta kinachoingia sokoni. Sambamba na hayo, benki ya UBS imepunguza makadirio yake ya bei ya mafuta ya Brent kwa miezi ijayo, ikieleza kuwa iwapo mazungumzo kati ya Marekani na Iran yataendelea kuzaa matunda na usafirishaji kupitia mlango wa bahari ya Hormuz ukabaki kuwa imara, bei za mafuta zinaweza kuendelea kubaki chini katika nusu ya pili ya mwaka huu. Hata hivyo, hadi kufikia sasa bei ya mafuta ya Brent imeshuka takriban 1% hadi dola 70.80, huku mafuta ya ghafi ya West yakishuka hadi dola 67.74 kwa pipa, viwango vilivyo chini zaidi kwa miezi 4.
Taarifa yake Matilda Emilio inatuhamisha mpaka nchini Uturuki. Wanaharakati wa haki za binadamu kutoka nchini Uturuki wameyalaumu mataifa ya wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO kwa kufumbia macho uvunjaji wa haki za binadamu unaofanywa na mamlaka za Uturuki. Baadhi ya wanaharakati na wakosoaji wa serikali ya Recep Tayyip Erdogan wamebainisha, huku wakisisitiza kuwa kimya cha mataifa ya Magharibi kinaupa nguvu utawala wa Erdogan na kuendelea kufanya ukiukwaji huo. Mwanahabari wetu Dorcas Maximilian anatuarifu zaidi kuhusiana na mvutano huo.
Balozi wa zamani wa Marekani mjini Accra, David Satterfield, anasema kuwa Uturuki haipaswi kuonekana kama iko juu ya wengine na ni muhimu sana kwa mataifa ya Magharibi kuendelea kuzungumzia kuporomoka kwa taasisi za kidemokrasia nchini humo. Katika hatua nyingine, balozi huyo wa zamani ambaye pia ni miongoni mwa wakosoaji wakubwa wa Rais Erdogan anakanusha kwamba utetezi wa haki za binadamu nchini Uturuki uligharimu mahusiano baina ya Accra na Washington, na badala yake anahoji kwamba uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump kutozungumzia kabisa misingi ya kidemokrasia haujaboresha mahusiano hayo. Pia Rais wa Uturuki Erdogan aliwahi kuamuru balozi wa zamani wa Marekani mjini Accra, David Satterfield, kutangazwa kama mtu asiyetakiwa mwaka 2021. Amri hiyo haikuwa tu kwa balozi huyu pekee, bali kwa mujibu wa duru mbalimbali za taarifa zinaeleza kuwa mabalozi wengine 9 wa mataifa ya Magharibi nao waliunganishwa katika kauli hiyo kuwa hawatakiwi.
Hatimaye ni nchini Afrika Kusini. Maandamano makubwa ya kupinga wahamiaji yamezidi kuzua mvutano nchini Afrika Kusini baada ya zaidi watu 900 kukamatwa na polisi siku ya Jumanne, huku baadhi ya maeneo yakishuhudia ghasia, uporaji na mashambulizi ya risasi dhidi ya waandamanaji. Tujiunge na mwanahabari wetu Daniel Samuel kwa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa polisi nchini humo, amesema kuwa maandamano 120 yalifanyika nchini kote, ambako 108 yalikuwa ya amani huku 12 yakigeuka ghasia na kulazimisha vyombo vya usalama kuingilia kati, huku waliokamatwa ni pamoja na wahamiaji wasio na vibali na waliodaiwa kukiuka sheria za uhamiaji. Kwa upande wake, naibu kamishna wa polisi wa taifa Tebello Mosikili amesema vikosi vya polisi vilitumwa katika majimbo 5 kati ya 9 ya Afrika Kusini ili kudhibiti matukio ya kihalifu na kuimarisha usalama katika maeneo yaliyoathiriwa. Wakati huo huo, hali ya usalama iliimarishwa katika baadhi ya maeneo yaliyoathirika zaidi, ikiwemo mtaa wa Heilbron mjini Johannesburg, ambako wanajeshi walitumwa kuwasaidia maafisa wa polisi baada ya tukio la watu wawili kujeruhiwa kwa risasi, akiwemo kijana wa miaka 17. Licha ya vurugu zinazoendelea, waandamanaji wa maandamano wamesema hawatasitisha shinikizo hili, wakipanga kuendelea na maandamano kwa muda wa miezi 3 ijayo hadi serikali itakapotekeleza hatua wanazozidai dhidi ya waandamanaji wasio na vibali, jambo linaloibua hofu ya kuendelea kwa mvutano wa changamoto za kisiasa na kiusalama nchini humo. Maandamano hayo yalifanyika baada ya kumalizika kwa muda wa mwisho wa Juni 30, ambao waandaji wa kampeni hiyo dhidi ya wahamiaji walikuwa wamewapa wahamiaji wasio na vibali kuondoka Afrika Kusini, huku waandaaji wakidai serikali ichukue hatua mara moja dhidi ya wahamiaji hao.
Taarifa yake Daniel Samuel inatupeleka moja kwa moja mpaka huko nchini Venezuela. Rais wa mpito wa Venezuela Delcy Rodriguez ametetea hatua zilizochukuliwa na serikali yake kufuatia matetemeko mawili makubwa ya ardhi yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu. Kauli yake imekuja baada ya serikali kukosolewa kwa madai ya kuchelewa kutoa msaada kwa waathirika. Isaya Sijia amefuatilia taarifa hiyo na kutuandalia.
Akizungumza na waandishi wa habari, Rodriguez amesema serikali ilianza kuchukua hatua moja mara baada ya tetemeko kutokea, ikiwemo kuunda kamandi ya pamoja ya wakuu wa majeshi ili kuratibu shughuli zote za kukabiliana na dharura hiyo. Pia rais huyo amesisitiza kuwa mfumo wa ulinzi wa raia na huduma za dharura ulianza kufanya kazi bila kuchelewa na kuongeza kuwa Meja Jenerali Zurbaran wa walinzi wa kitaifa wa Bolivar aliteuliwa kuongoza operesheni za utafutaji wa uokoaji mara moja. Kwa upande wa wakazi wa maeneo yaliyoathirika pamoja na baadhi ya mashirika ya misaada ya kimataifa wamedai kuwa mwitikio wa serikali haukuwa wa haraka vya kutosha, kwani kulikuwa na ucheleweshwaji wa usambazaji wa chakula, dawa na vifaa vingine muhimu, huku pia kukiwa na upungufu wa mitambo ya kuondoa vifusi. Kwa mujibu wa serikali, vikosi vya uokoaji vilianza kutafuta manusura na kuwafikia waathirika mara moja mara baada ya tukio hilo, huku ikikanusha madai kwamba ilichelewesha hatua za awali za kukabiliana na janga hilo. Takwimu za mamlaka zinaonyesha kuwa hadi Jumatano watu 2295 walikuwa wamepoteza maisha kutokana na matetemeko hayo, huku hofu ikiendelea kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka kadiri shughuli za utafutaji na uokoaji zinavyoendelea.
Na sasa tutamatishe taarifa zetu tukiangazia joto kali huko barani Ulaya, ambapo wimbi la joto kali lililozikumba nchi kadhaa za Ulaya limesababisha ongezeko la vifo kwa takriban watu 3700, huku wazee na watu wenye matatizo ya kiafya wakitajwa kuwa waathirika wakubwa. Nchi zilizoathirika zaidi ni Ufaransa, Ubelgiji na Uholanzi, ambapo hali joto ilipanda hadi zaidi ya nyuzi joto 40 katika baadhi ya maeneo. Mwandishi wetu Beka Mulokozi amefuatilia.
Mamlaka za afya zimesema idadi hiyo ya vifo inaweza kuongezeka kadri tathmini zinavyoendelea kufanyika, huku wataalamu wakieleza kuwa joto kali huongeza hatari ya magonjwa yanayohusiana na moyo na upungufu wa maji mwilini, hasa kwa watu walio katika makundi hatarishi kama wazee. Mbali na athari za kiafya, joto hilo limevuruga shughuli za kila siku katika maeneo mengi ya Ulaya, huku baadhi ya shule zikifungwa kwa muda, shughuli za nje zikipunguzwa na wananchi wakishauriwa kunywa maji ya kutosha na kubaki ndani wakati wa saa zenye joto kali zaidi. Aidha, nchini Ufaransa, serikali imekabiliwa na shinikizo kubwa kufuatia namna ilivyoshughulikia athari za wimbi hilo, jambo lililofanya waziri mkuu wa nchi hiyo kukabiliwa na kura ya kutokuwa na imani. Baadhi ya viongozi wa upinzani wakidai hatua zilizochukuliwa hazitoshi kulinda maisha ya wananchi. Kwa upande wa wataalamu wa hali ya hewa, wameonya kuwa matukio ya mawimbi makali ya joto yanaendelea kuongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, wakisema kuwa bara la Ulaya linapaswa kuimarisha mifumo ya tahadhari za mapema, huduma za kiafya na mikakati ya kukinga wananchi dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na hali mbaya ya hewa. Hata hivyo, kwa mujibu wa mamlaka za hali ya hewa, wimbi hili la joto lililotokea linatajwa kuwa miongoni mwa mabaya zaidi kuwahi kurekodiwa barani Ulaya, na utabiri unaonyesha kuwa joto kali linaweza kurejea, jambo linalozidisha wasiwasi kuhusu usalama wa wananchi na athari za muda mrefu za mabadiliko ya tabia nchi.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa ni mwisho wa habari hizi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la SauTV. Kwa niaba ya jopo zima la uandaji wa kipindi hiki, jina langu ni Arafa Ngondae. Hadi wakati mwingine tena, endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa SauTV.